Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye amempongeza Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima pamoja na wasaidizi wake kwa kazi nzuri walioifanya ya utekelezaji wa kazi ya uwekaji wa anuani za makazi. Mheshimiwa Nape Nnauye amesema hayo alipofanya ziara yake ya kikazi wilayani Korogwe mkoani Tanga ili kukagua na kujionea maendeleo ya kazi ya uwekaji wa anuani za makazi.
Sasa ndugu zangu, kabla mimi sijasema, nitaka tupate watu wachache waseme. Nimepokea taarifa za kwenye makaratasi za viongozi wa juu. Nilidhani vizuri tupate wenye viti wa mitaa au vitongoji au watendaji, tukipata mmoja mmoja, mmoja kutoka mjini na mmoja kutoka vijijini, waseme lolote juu ya hali ya zoezi kwenye maeneo yao. Nadhani itakuwa nzuri, na mimi nataka kuwaomba, kwa sababu nyinyi ndio mnaoishi na watu, tuambieni hali ikoje huko mtaani.
Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishukuru sana juhudi za Mama Samia, kwani zoezi la anwani ya makazi limefanikiwa na limeleta tija kubwa sana. Sasa hizi mji wetu wa Korogwe unafika kwa majina, kwa maana ya barabara ambayo tumebandika vibao inaitwa Mgamba Road na tayari inafahamika kwenye mfumo na inafikika. Huo ni mfano wa barabara ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe.
Ni kweli zoezi linaendelea. Tumeanza kwa sasa kubandika vibao vya anwani za makazi na tumeshirikishwa. Nisiseme kwamba hatujashirikishwa, tumeshirikishwa na tumetambua nini umuhimu wa zoezi hili. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, nadhani kazi inaendelea na Mungu ajalie kazi itakwenda kukamilika. Asante sana.
Ilani ya uchaguzi 2020-2025 ya Chama cha Mapinduzi, tukaweka ahadi kwamba tutakamilisha zoezi kwa miaka 5. Rais Samia alipochukua hatamu za uongozi wa nchi yetu akasema zoezi hili ni la muhimu sana, hatuwezi kusubiri miaka 5. Akatoa siku 120. Bahati nzuri, bahati mbaya, wakati anapanga kutoa hizo siku ndio mimi naingia kuwa waziri. Kwa hiyo mzigo mzito nikabebeshwa mimi. Zoezi la miaka 5 nilikamilishe kwa siku 100 na sio kazi ndogo. Sasa nikamwambia mama, ili zoezi liishe, tangaza operation, tulifanye kijeshi jeshi kidogo, maana tukienda kwa kawaida isingewezekana. Kwa hiyo Rais tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu, kama amiri jeshi mkuu na rais wa nchi, akawaita wakuu wa mikoa na viongozi mbalimbali, akatangaza operesheni inaitwa anwani za makazi. Ndio msingi wa zoezi hili, maana niseme vizuri kuweka msingi wake. Ninayo furaha kusema Korogwe mmekwamuka na mmefanya vizuri sana. Kwa nazipongeza jitihada za mkuu wa mkoa, lakini na jitihada za kwenu. Hili jambo ni la wananchi. Muundombinu huu watumiaji wakubwa ni wananchi. Kwa hiyo likifanikiwa ni la kwenu. Mimi nitakabidhi mfumo kwa rais mwisho wa mwezi huu, lakini watakaotumia ni nyie, watoto wenu na wajukuu zenu. Kwa hiyo kukamilika kwa jambo hili ni fahari kwa Tanga, ni fahari kwa Korogwe, ni fahari kwa nchi yetu.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima alikuwa na haya ya kusema.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nakumbuka nilikwambia wewe, nilimwambia Mheshimiwa Rais ndio wakati nilisema ndani ya siku 8 Tanga itakuwa imefika 75%. Ndani ya siku 5 zile 8 nilizotoa, Tanga ilikuwa imefika 80% kutoka 24%. Mheshimiwa Nape, nataka nikwambie, nenda popote unapokwenda Tanzania, kajifaharishe kwamba kama kuna
Kwamba zoezi hili la sensa ya watu na makazi yao, wa vijiji, wa kata, wa wilaya, wa mkoa na hata taifa watakapokuja kwenye maeneo yenu, wito wangu kwa watu wa Tanga, mnasifika nchi nzima kwa ukarimu. Sasa ukarimu huo uwe ni pamoja na kuwapokea viongozi na kuwapa ushirikiano wa kutosha.
Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa halmashauri ya mji Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.